Kwingineko, wamiliki biashara katika mtaa wa Umoja 3 wadi ya Mowlem hapa jijini Nairobi waliamkia ubomozi wa biashara zao bila kupewa notisi yoyote kutoka kwa serikali. Wafanyabiashara hao walidai kuwa walifunga biashara zao usiku kabla ya kafyu kuanza, ila wakaamshwa mwendo wa saa 9 alfajiri na wenzao kuwa mabanda ya biashara yanabomolewa. Wanabiashara hao walighadhabishwa na tukio hilo na kuifunga barabara ya Kangundo huku wakichoma magurudumu makuukuu ili walazimu polisi kutoka vituo mbalimbali kushirikiana na kutawanya umati kupitia vitoza machozi. Wamelaumu serikali na NMS kwa kutekeleza ubomozi bila amri kutoka kwa mahakama.
Nimepigiwa simu saa 10 kutoka, tukakuja tukapata biashara zetu zimebomolewa with no notice, but hatujui, we don't understand the government we are learning, cause hatuko tumepewa notice tutoke, tukakosa kutoka.
We were not aware, there was no notice issued ya kwamba by today we are supposed to move from this place. So it has gotten us like an ambush. And actually it is 100% ambush. We were not aware. Properties zetu zote tulikuwa tumewacha hapa ndani, there were machines, vehicles, trucks, everything. Great damage imefanyika hapa.
But the funny thing ni kwamba wale askari walikuwa hapo leo si wa hii area yetu. Wale askari walikuwa hapo ni wa kutoka Kayole, which is our neighboring constituency, wamesimamiwa na OCPD Kayole. Na kumekuwa na loss of property because hao askari wamesimamia, kuna maduka zimebomolewa na pia kuna factory inaitwa Nairobi Cementers imewekwa chini. Apart from that, pia walienda upande ingine inaitwa kwa maji, na pia huko kwa maji walijaribu kuanza kubomoa, but the good thing ni kwamba wananchi already walikuwa shaamka, na walipoamka kukakuwa na resistance, so hiyo resistance ikatuma hao watu walikuwa wanabomoa wa pull back.
Ile kitu tunasema sisi kama wakaaji wa Mowlem ni moja. Sisi tulichagua serikali ya Jubilee akiwepo rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Tunataka tujue siku ya leo kama amechoka na wana Mowlem, atuambie leo, sababu yule mtu ambaye anahusikana na hii maneno ni Kang'ethe Thuku, the deputy director for NMS. We have been talking about these things for long na tumechoka sasa. Sasa ile kitu imebaki ni sisi wenyewe, kama tumekosa ile nini serikali yenye itatulinda, sisi wenyewe tutajilinda.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Kufikia hapo basi, naomba nipate kopo la maji, lakini muda si mrefu nitakuwa narudi, na nikirudi bila shaka nitakuwa nakupa taarifa moja ambayo imeandaliwa na mwenzangu kuhusiana na jamaa ambaye ameishi na risasi kichwani kuanzia mwaka 2019. Je, ilikuwa namna gani? Manake alipigwa risasi na mtu asiyemfahamu. Usikose.